Kwenye sports ya Shingo TV hapa tupo maeneo ya Mabibo, tumekuja kuzungumza kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda, na hapa tupo katika ofisi ya gwiji la soka la Tanzania na vilevile ni mchambuzi wa soka la Tanzania. Alivipita ndani ya vilabu vitatu ndani ya taifa la Tanzania, si mwingine ni Amri Kiemba, kiungo ambaye aliupiga mwingi sana enzi hizo, enzi ambazo yeye alizokuwa anakifanya vizuri pale katika dimba ama katika pitch ya mita 100. Hapa nipo na Amri Kiemba, tunazungumza kuelekea katika mchezo wa kufuzu AFCON 2023. Michuano hii itapigwa kule Ivory Coast, Tanzania dhidi ya Uganda. Kaka, habari za uzima?
Alhamdulillah, namshukuru.
Habari kwanza za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Namshukuru Allah, mtaji upo na mwezi unaenda kwa namna ambavyo ametupangia.
Somo inapanda lakini.
Nashukuru.
Vipi mboga unacheka kaka?
Yani halijawahi kuwa swali kwangu kwamba unafunga au ufungi.
Maana kuna kipindi hiki wengi wanasema kwamba na vidonda vya tumbo, afya yangu sio nzuri.
Mimi haijawahi, na nakumbuka hata wakati nacheza ilishakuwa ni sehemu ya tatizo kati yangu mimi na viongozi kwenye timu ambazo nilikuwa nacheza.
Huenda kuniambia kwamba viongozi walikupa ushukumu kwamba uendelee kutokufunga?
Ya, mara nyingi wanashauri kwa sababu hata kidaktari inaonyesha kwamba kuna madhara yanayopatikana moja kwa moja kama upo unafanya kazi ngumu na unakuwa ujala mchana kutwa.
Kwa hiyo hii inapelekea katika mwezi huu wa Ramadhani kwamba hata uongozi, shirikisho wanaweza kusema mechi tuicheze saa 10.
Inapelekea wakati mwingine kwenye kupanga ratiba, hata kuchagua mechi kuchezwa jioni ni kwa sababu ya watu kama hao ambao wanakuwa wamefunga, afadhali wanakuwa wamepata kitu kidogo ambacho kinaweza kikajigenerate kwenye mwili na kuzalisha nguvu.
Kwa hiyo hii kupelekea mchezo wa kesho Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo unapigwa majira ya saa 2 usiku. Hii sababu kubwa imepelekewa nini? Baada ya watu kumaliza kufuturu wapate muda wa kupumzika, baadaye ndio ingie kwenye pitch.
Inawezekana kwa pande zote mbili za mashabiki lakini pia na za wachezaji wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku bado kuna wachezaji ambao wapo kwenye kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mara nyingi kunapokuwa na mechi ngumu ni nyakati ambazo nimeshuhudia wachezaji wakiombwa kutokuendelea na mfungo walau hata kwa siku 3, then mpaka hilo tukio liishe ili waweze kutoa msaada kadri inavyotakiwa kwenye timu. Na wamekuwa walimu wakishauri hivyo, lakini pia madaktari wanajaribu, lakini nyakati zote ndio mimi zilikuwa zinaniletea shida kwa sababu sijawahi kupitia hiyo nyakati ya kukubali kutokufunga kwa sababu ya kwenda kucheza, kwa sababu mara zote Mwenyezi Mungu amekuwa akijalia hata wakati napokuwa nimefunga inawezekana ndio natoa mchango kuliko hata wale waliochagua kufungulia na kula siku ya mwezi wa Ramadhani.
Kwa hiyo hii huenda ikapelekea kwamba lazima uwe na imani kwanza.
Ya, inahitajika kwanza uwe na imani na pia uweze kuisimamia kwa sababu ushawishi ni mwingi na malengo pia ya jambo ambalo mnaenda kulipambania pia ni makubwa. Kwa hiyo unapaswa kuwa na imani ili kuweza kulisimamia.
Mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni mchezo wa nguvu, ni mchezo ambao unatoa tiketi. Tanzania ikishinda itakuwa na alama 7. Alafu tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huendi ikawa sababu ya hii kufanya uongozi bwana, huu mchezo msifunge kwa sababu mchezo ni muhimu. Ilishawahi kipindi chako cha kucheza mpira wewe, ilishawahi kukutana na hizi situation?
Alishawahi. Nakumbuka tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni ku qualify kwa CHAN nadhani ilikuwa dhidi ya Uganda. Ilikuwa ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi, na tulicheza mechi ya kwanza hapa Taifa, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, na kwenda kurudiana Uganda pia vile vile ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kulikuwa kuna vikao vingi vya kushawishi wachezaji waweze kufungulia, na kuna wakati baada ya mechi ile ya kwanza, ya pili tulikuwa kambini Mwanza, kulikuwa na ushawishi mwingi na ilipelekea mpaka mwalimu kutaka kusema kwamba basi wale ambao watashindwa kufungulia inabidi tuwaondoe kwa sababu hatutaweza kwenda na mtu ambaye amefunga. Na lakini tuliweza kwenda hivyo hivyo, na nakumbuka pia Kuna wakati pia kwenye timu ya taifa nilikosekana kwa sababu wakati wa yani kama mwakani hivi tunaenda kucheza, ilikuwa kalenda inajulikana na mwalimu anajua kutakuwa na wakati wa kufunga. Kwa akasema yule ambaye anahisi atafunga awe muwazi ili tusimuite. Yeah.
Kipindi ambacho unachokisema hapo kocha ni Maxime ama?
Sasa nyakati za kocha tena, unajua naye ni mwanadamu, hawezi kuwa unamuonyesha kidole, kila mtu atakuwa na kila mtu ana imani zake na ana namna ya kuchukua vitu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wakati huu wachezaji ambao wana imani ya Kiislamu wanapitia wakati mgumu, unapaswa kuwa na imani na ujasiri wa kusimamia kile ambacho unakiamini.
Kwa hiyo hii isiwe kisingizio na wala isiwe sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa mchezaji sioni kama ni sababu, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha mara zote ambazo nimekuwa kwenye mwezi sijawahi mimi kuona kama ni kikwazo, na hata ndio maana wakati mimi nilikuwa nafunga na baadhi ya walimu ambao nilikuwa nimeshafanya nao kazi, ilikuwa ikifika mwezi huo hawana tena muda ule wa kuja kunishawishi kufungulia, kwa sababu walikuwa wanaona hakuna mapungufu kati ya muda ambao nakula mchana na huu ambao nabadilisha na kuanza kula usiku.
Tukiachana na hapo sasa, twende katika jambo ambalo lililo nileta. Kesho ni mchezo wa kufuzu Tanzania dhidi ya Uganda. Mpaka hivi sasa Tanzania ikiwa na alama 4, Uganda wao wakiwa na alama 1, Alger wakiwa na alama 2, Algeria wana alama 9. Mchezo wa kesho ni mchezo wa aina gani kwa kuutazama kwa jicho la tatu?
Ni mchezo kama michezo mingine ilivyokuwa na umuhimu. Kikubwa ni kwamba mchezo huu muhimu unaongezeka kwa sababu michezo inaenda inakwisha. Tofauti na mechi ya kwanza mpaka leo ukienda kucheza unaenda kucheza mechi ya nne, lakini pia msimamo wa kundi unaongeza umuhimu wa mchezo husika. Ukiangalia anayeongoza ana pointi 9, tunafuatia sisi tukiwa na pointi 4, lakini anafuatiwa Niger akiwa na pointi 2, then Uganda na pointi 1. Kwa nafasi zile tatu, kwa timu zile tatu unaona kabisa zote zina nafasi ya kupata nafasi moja kati ya zile mbili ambazo inaonekana kama Algeria ameshachukua ya kwake moja na ameishikilia. Kwa hiyo huo ndio unaoleta ule umuhimu wa mechi na ugumu pia, kwa sababu si kwamba Uganda baada ya kuwafunga kule Misri wameshatoka, bado nao wanaamini kama watapata ushindi watafikisha pointi 4 ambazo zitaenda kuamuliwa mwisho wa michezo ya mwisho. Kwa hiyo nadhani ni mechi muhimu sana ambayo inahitaji zaidi vichwa vya wachezaji kuwa imara, kwa sababu kama sasa hivi umeona kuna hamasa nyingi na kampeni nyingi ambazo inawezekana zikapeleka pressure ikawa kubwa zaidi kwa wachezaji na kushindwa kupata kile ambacho wangeweza kukitoa.
Mchezo wa kwanza uliochezwa kule nchini Misri, Kanali pale Tanzania tuliweza kupata ushindi wa goli moja, goli likifungwa na Simon Msuva. Maneno yalikuwa ni mengi sana, watu wakiwa wamestushwa ama waliogopeshwa baada ya kuona Dickson Job kukaa ubavu wa kulia na Novatus Dismas kukaa ubavu wa kushoto. Haijawahi kutokea kwa Dickson Job kucheza ubavu wa kulia. Watu walikuwa na maswali mengi sana. Kama ule mchezo Tanzania ingefungwa, basi na imani lawama nyingi zikienda kwa kocha, kwa sababu kuna baadhi ya vituo ama baadhi ya vibunge huko wanasema kwamba Dickson Job ile nafasi hajawahi kuichezea, imekuwa kama vile amecheza kamari. Kwa upande wako wewe binafsi, baada ya kuona ile squad ya Dickson Job kwa ubavu wa kulia, haikukuogopesha labda?
Mimi haikuniogopesha kwa sababu mpira wa siku hizi unakuja na majukumu na si nani anacheza wapi. Na ukimwangalia Dickson Job ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mazingira ya mpira wa kisasa, ambaye anaweza kucheza nafasi.